Muhimu kwenye maisha yako, achana nayo. Achana nayo. Hebu angalia hata mwenyewe, kuna vitu navyo nyumbani kwako havina tija hata kidogo, vinajaza, vinaongeza tu nafasi, achana navyo. Na kuna watu wengine umewashikilia kwenye moyo, hiyo ni mizigo chakavu, achana nayo. We angalia mbele. Naomba nisikilize kwa makini kabisa. Kuna vitu vingine unaweza kuvishikilia visikuletee maana. Ukitaka kujua kuna vitu vingine vya kuachana navyo ukipata shida. Narudia tena, ukipata shida utajikuta umesimama mwenyewe. Narudia tena, ili yani narudia hivi ili uachane na vitu fulani ambavyo sio vya muhimu. Ukipata changamoto utajikuta umebaki peke yako. Narudia tena, ili uachane na vitu chakavu. Kuna watu wengine ni chakavu. Umeng'ang'ania mtu chakavu ndani yako, achana naye, songa mbele. Songa nini? Mbele. Haleluya. Yaani kuna mtu mwingine ni za swala mwingine ndani tu analisufuria limetoboka, yupo nalo tu, leo atalisukuma nyuma mlango, kesho chini ya uvungu, kesho kutwa lipo nje, kingine limeingia hadi sebleni. Yaani halina kazi tu, halina shughuli yoyote. Piga chini. Kuna vitu vingine nenda kawape watu wa vyuma chakavu. Wewe nenda kaangalia hata nguo zilizopo ndani mwako. Mwaka jana unaweza kuta hujavaa nguo ile. Kuna nguo hujaivaa mwaka mzima hujavaa. Unavyoichambua chambua unairusha hivi. Yaani wewe unaitafuta ile unayopendaga siku zote, inaweza kuruka. Wewe angalia tu. Mwaka jana ile nguo umeivaa wewe. Achana navyo, watafute watu wapeni jamani. Yaani umeng'ang'ania kitu, umeng'ang'ania kitu. Afu ukiombwa unajifanya ndio umekipenda ghafla. Hivyo je kuona hiyo kitu? Narudia tena. Kile ambacho ukitumia sasa hivi, ukiombwa sasa hivi, unajidai ndio umekipenda. Na ikiwezekana unaenda kufua. Afu kimechakaa. Gawia watu. Hivyo hapo sasa lazima tushurutishane hapa kuvitoa vitu. Umemng'ang'ania msingrendi, umechanika mgongoni, upo nao tu. Haleluya. Achana na mizigo chakavu. Achana nini? Na mizigo chakavu. Hivi ndani kuna vitu vichakavu. Kama kuna kiti kichakavu jamani, hebu angalia hapo, kuna kiti ambacho umekalia kimepasuka. Hebu angalia. Hicho kiti kime, tuachane navyo bwana. Hebu kagua. Kiko wapi? Hebu kitoe, kitoe kabisa. Kitoe, sio kisikae humu ndani. Kisikae humu ndani bwana hicho kiti. Sitaki kabisa ukiona. Kichakavu, kimechakaa. Kimepasuka. Hicho cha chini, hebu angalia. Kama mtu anaweza kukalia, ukiangalia. Hebu kilete afu ukalie uone. Kama unaweza ukalia. Kama unaweza ukalia, sio mahali pake huko. Cheki, hebu kilete, hebu kilete. Cheki, cheki. Kitu kama hiki jamani, kanisani, Kitu kama hiki, Ah bwana, hebu kitoe, kitoe. Kakitoe kapeleke kule nje. Hatutaki uchakavu humu ndani. Toa uchakavu. Na lazima tujianze sisi. Lazima tujianze sisi. Sitaki nivione humu ndani hivi vitu. Ndio vinasababisha vingine visije. Toa nje, sitaki kuviona na hasira navyo. Hicho vipi? Kiangalie mara mbili mbili. Mtu anaweza kukaa. Toa nje. Sitaki kuviona.
Ukivileta humu ndani na wewe na kuhesabu na wewe ni chakavu, na kutoa na wewe nje. Usilete uchakavu humu ndani. Wewe hicho kizuri wewe. Ugwe. Unajua sasa hii hapa ndo ikisha kuwa hivi ndio nini? Yaani Mungu akiangalia namna hivi anasema sasa wameshatoa kile ndio kilikuwa kinazuia kile. Sasa acha nilete vitu vingine vipya. Hebu kagua, leo sitaki nione vitu vichakavu humu ndani. Hicho mtu anakaa, hicho anakaa. Hicho anakaa. Vingine na mimi mwenyewe nasema kabisa. Hicho mtu anakaa, hicho anakaa, si ndio? Tumeondoa mamlaka chakaza kwa matendo. Si ndio? Ni heri tusimame humu ndani kuliko tunakalia vitu vimechakaa. Kwa sasa hivi bebe peleka kule. Hatutaki kuviona hapa. Yeye viondokaje kabisa. Yaani tusivione kabisa hapa. Umeona kuachana na nini? Mizigo chakavu.